Amen. Tufungue Biblia Ufunuo mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Utanisoma.
Tasoma katika jina la Bwana. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma kimetiwa muhuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana na mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmoja wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba.
Amen. Mpaka wa 5.
Amen.
Amen. Tuombe. Baba yetu wa thamani, Mungu mkuu, Bwana Yesu Kristo, tunakushukuru. Asante kwa wakati huu wa saa hii na muda huu mzuri uliotualika mezani kwako. Baba, tunakuomba ya kwamba kama ulivyofanya, kwa sababu wewe ni yule jana, leo na hata milele. Huko kale ulimega mkate ukalisha watoto wako. Nasi Bwana tunakuomba katika meza hii yako Bwana, uje umege mkate utulishe kila mmoja kulingana na hitaji alilokuwepo nalo. Naomba Bwana Yesu Kristo uzungumze na sisi. Tunataka tujue kwa habari ya mambo haya yaliyo makuu sana Bwana, ambayo Bwana tunayahitaji sana, hasa wakati huu ambapo ule mwisho umekaribia sana Bwana. Siku zimesonga na zimekwenda, muda umekwisha, na hata Bwana kurudi kwako kumekaribia sana sana sana. Kila dalili, kila aina, kila jambo linaonyesha ya kwamba yatupasa kutembelea vidole. Tusaidie Mungu mkuu tunapoenda kuingia kwenye masomo haya makuu sana Bwana. Malaika wako washuke akapate kuzungumza pamoja nasi. Tunakutegemea Mungu mkuu, wewe ambaye uliziumba mbingu na nchi, uje utufundishe na siri ya maandiko haya, kwa kuwa tumeomba kwa imani katika jina la Bwana Yesu Kristo, amen. Amen. Mnaweza mkaketi. Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Nitakuwa na somo linasema The Revelation of Seven Seals.
Ufunuo wa mihuri saba.
Revelation of the Seven Seals.
Ufunuo wa mihuri saba.
Amen.
Amen.
Nilianza kipindi fulani, sikumbuki lini, lakini ni muda mwaka, mchungaji aliniambia, nikasema tutaendelea. Nilivyopotea ndo mpaka leo. Niombe Mungu atusaidie nisipotee. Amen. Kwa hiyo ninaomba sasa kwa sababu hiyo nianze upya. Ni sawa eh? Ngoja nianze tu. Amen. Na ngoja niwaambie kitu, neno la Mungu siku zote ni jipya. Wewe kama umelizoea unaona ndo lile lile, njoo msalabani. Kuna kitu kimesha kasoro pale. Linatakiwa liwe lipya kila siku. Hili jambo halina mtaalamu wa miaka 10 kwenye ujumbe 20, 30, hata kama una miaka 50. Hapana. Bwana awabariki. Kwa mpole tu na mnyenyekevu akuhudumie. Kama wewe umekuwa ni mmoja utakayosikia hili leo, unalihitaji leo. Msikilize tu atakavyofanya. Bwana Yesu awabariki. Kwa hiyo nitakwenda tu taratibu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kichwa cha habari hapo, kama wewe ni yule ambaye unapenda kuandika kama mimi, Revelation of the Seven Seals.
Ufunuo wa mihuri saba.
Kwa hiyo sasa tutaongelea huo ufunuo wa hiyo mihuri saba, na tukubaliane jambo moja, ni somo refu. Ni sawa eh? Kwa hiyo sio la mara moja. Mungu akitupa neema tutaenda hivyo tutakavyoenda. Amen. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Ngoja nianze, nilichukua kwa Biblia ya Kiingereza hapa, ndugu yangu anasaidia kufasiri vizuri. Nataka niende taratibu, sitaki neno hata moja lidondoke. Ndio maana nimechukua ya Kiingereza nikaacha ya Kiswahili. Kiswahili ni kizuri. And I saw in the right hand of him that sat on the throne a book written within and on the backside Sealed with seven seals.
Nami nikaona katika mkono wa kuume wa yeye aketie katika kiti cha enzi kitabu kimeandikwa ndani na nyuma kimetiwa muhuri saba.
Yes. Mmeelewa eh?
Amen.
Mmepata eh? Mbona alivyoweka hizo koma mahali pake? Ukibadilisha hiyo koma unavuruga neno lote. Bwana awabariki sana. Ukiweka koma ambapo sio mahali pake, litasomeka vingine.
Amen.
Litasomeka kama kwamba haya maneno yameandikwa nyuma ya kitabu. Kitabu, Bwana awabariki sana. Nimeona kitabu kiko kwenye mkono wa kuume wa yeye aliyeketi kwenye kiti cha enzi.
Amen.
Bwana awabariki sana.
Amen.
Halijakosewa kuwekwa kwa bahati mbaya. Bwana Yesu awabariki sana. Tasoma mahali nami nitapapata. Nabii anatuelezea ya kwamba Mungu hafanyi jambo kwa bahati mbaya au kwa mzaa au kwa mchezo mchezo. Na yeye akifanya jambo ni kunena, akinena ametenda. Kwa hiyo ukiona Mungu amenena ameshafanya. Ehe. Kwa hiyo ukiona amesema tu nikaona kitabu kiko kwa aliyekaa kwenye kiti cha enzi, kuna sababu kwa nini kinaongelewa huyo mtu amekaa kwenye kiti cha enzi. Nami niwaulize, ni nani anayethubutu kukaa kwenye kiti cha enzi? Ni Mungu.
Amen.
Si ni sawa? Kwa hiyo hichi kitabu kiko mkononi mwa Ehe.
Mungu.
Tunaenda vizuri sasa. Asanteni sana. Amen. And I saw a strong angel proclaiming with a loud voice, who is worthy to open the book and to loose the seals thereof.
Nami nikamwona malaika mwenye nguvu akitangaza kwa sauti kuu, ni nani anayestahili kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake?
Aha. Tunaenda sawa eh? Taratibu kabisa. Bwana Yesu awabariki sana. Kwa nini huyu malaika kwanza ni mwenye nguvu, alafu anaongea kwa sauti kuu? Ni kama anatangaza kila mahali. Kama hiki kitabu kimefungwa kwa mihuri saba, kiko mkono wa kuume. Mkono wa kuume sio huu. Mkono wa kuume ukisikia kwenye maandiko ni mkono wenye nguvu, upande wenye nguvu na mamlaka ya Mungu. Ndipo hicho kitabu kilipo. Kwa hiyo ukifikie, ukikamate, ukipokonye, ukichukue, lazima upite nguvu na mamlaka ya nani?
Ya Mungu.
Yuko wapi anayestahili? Ngoja niongee kidunia kidogo, mtanisamee. Nani anaweza hii shughuli? Atuambie. Anaweza pita hapa kwenye hii shughuli, afike pale, achukue, alafu avunje hiyo mihuri. Yuko wapi?
Amen.
Yuko wapi huyo mwanaume mwenye uwezo huo? Ehe. Tunaenda sawa eh? Watu mpole, Mungu atatuhudumia. Amen. Unajua, nafikiri nitafika hapo. Swala la mihuri kufunuliwa ndio haswa imani yetu.
Amen.
Ndio jambo lenyewe.
Amen.
Yaani wewe kama ni mwanadamu unayefikiri unataka kuingia mbinguni, njia ni hii.
Amen.
Hakuna ingine. Unafanya vitu vyote sawa, vyote hapa ndo penyewe. Na tutathibitisha kwa maandiko.
Amen.
Kwa maandiko. Mungu atusaidie sana.
Amen.
And no man in heaven, nor in earth, neither under the earth was able to open the book, neither to look thereon.
Na hakuwepo mtu mbinguni au duniani au chini ya dunia ambaye angeweza kukifungua kitabu au kukitazama.
Au hata achana na kukifungua, hata kukitazama hayakuwepo.
Amen.
Ehe, nabii anasema what a book.
Kitabu jinsi gani?
Kitabu cha aina gani hicho? Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu awabariki.
Kwa hiyo lazima ikuandae wewe ujue ya kwamba hichi hakikuwa kitabu cha kawaida. Alafu lazima kama ndo shughuli ndo hiyo, lazima ndani yake kuna kitu kimewekwa kwenye hicho kitabu, na hicho kitu kilichowekwa kwenye hicho kitabu ni shughuli pevu, ni kitu kizito. Tena sio kizito, angalia, kizito mbinguni, kizito duniani, kizito kuzimu, everywhere. Shughuli yake sio ndogo, na ndio maana kuhifadhi. Unajua ukiwa na hela au almasi au dhahabu ya maana, unaenda unachukua strong room, alafu ndani ya strong room unaweka sefu, unafunga, unamaliza, unafunga na hiyo unamaliza, alafu unaficha, alafu unaficha, unaficha. Sasa mahali pekee pa kuficha hii ni zaidi ya dhahabu, ni zaidi ya pesa, ni zaidi ya kila kitu. Mahali pekee pa kuficha ni kwenye kiti cha enzi, alafu haitoshi kwenye mkono wa Mungu, alafu ashikilie, asogei mtu. Ukianza kugundua hivyo, Bwana awabariki sana. Ukianza kulinda mahali sana, ukianza kupelekea ulinzi mkubwa sana mahali, watu wanaanza kudraw suspicion. Kuna nini pale? Kuna kitu kimefichwa. Lazima hicho kilichofichwa ni kitu cha maana sana na cha thamani sana, na mwanadamu tabia yake ukificha ndio atataka kuchunguza, na ndipo tulipo tunataka tujue. Sitaki kudanganywa. Nguvu zote za nini? Kwa nini Mungu ahusike kushika hiyo kitu mpaka muumbaji ashike hiyo kitu hivi? Kuna kitu bwana
Amen. Amen.
cha maana sana bwana. Kwa sababu kwa nini? And I wept much because no man was found worthy to open and to read the book, neither to look thereon.
Amen. Nami nikalia sana, maana hakupatikana mtu anayestahili kukifungua kitabu na kukisoma au kukitazama.
Amen.
Amen.
And one of the elders said unto me, weep not, behold, the Lion of the tribe of Judah, the root of David, has prevailed to open the book and to loose the seven seals thereof.
Na mmoja wa wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda kukifungua kile kitabu na kuvunja mihuri zake saba.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Sasa tukubalianeni. Shift ilikuwa nataka kujua kilichoko huko. Amen. Hakuna anayejua. Hakuna anayesubutu. Hakuna anayeweza kwenda. Alafu ghafla tukaambiwa kuna mwanaume mmoja anaweza kufanya hivyo. Tunahama kutoka kutaka kujua kumfuata huyo mwanaume.
Amen.
Sababu ukimpata huyo umejua kilichoko.
Amen.
Namtaka huyo mwanaume. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo maana yake tukubaliane, kama huyu ndio anaweza kusoma, anaweza kutuambia kilichoandikwa.
Amen.
Na ili uwe salama, kila atakachosema fuata.
Amen.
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 Ni sahihi.
Amen.
Kwa hiyo nitataka neno la huyu mwanaume, neno lake lolote lile, kwa sababu ndani ya hilo neno kuna ufunuo wa hizo siri zilizoko ndani ya hicho kitabu ambacho hakuna mtu angeweza kufika pale na kukichukua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na hiyo ndio mihuri saba.
Amen.
Karibuni tuendelee.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Mungu awabariki. Haleluya, praise God. Sasa Bwana Yesu awabariki sana. Tunaenda kuingilia mihuri saba. Ni muhimu sana kuwa na utulivu. Hata huyo mhudumu awe na utulivu kwenye kuyaleta. Sio somo la mchezo. Bwana Yesu awabariki sana. Ni muhimu sana kuwa na utulivu sana ili Mungu atuhudumie. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe.
Sasa nitakachotamani leo, kama Mungu akijalia, nilete tu utambulisho wa mihuri saba. Mtakubali eh? Kama Mungu akijalia. Amen. Kwa hiyo unaweza ukaandika subheading, kichwa cha habari ni Revelation of the Seven Seals. Kwa hiyo utaona ndani yake kutakuwa na muhuri wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa saba, kama Mungu atakavyotujalia. Lakini leo kabla hujaanza, ninataka niwaleteeni the blueprint, ile ramani, ramani kuu.
Ramani.
Bwana Yesu awabariki. Namaanisha ile ramani ambayo itakupa kufahamu hiyo mihuri saba. Amen. Ni muhimu sana kuliko kabla tungekimbilia tuseme muhuri wa kwanza ni it's actually sometimes very confusing.
Wakati mwingine inakuwa inachanganya sana
Ehe. Lakini ukianza na blueprint vizuri, si una ramani?
ramani.
Kwa hiyo unaangalia tu ramani, unaona tuko hapa, tutaelekea hapa, tutaishia hapa, afu utaona mwisho tutakapoishia ni mbinguni.
Amen.
Mungu awabariki sana. Mna amani eh? Mnafuata? Amen. Kama kuna wageni mtusamehe, nitajitahidi kutumia lugha nyepesi. Amen. Mungu awabariki sana. Kwa msaada wa Mungu, lakini nitaleta vitu kutoka kwenye neno la Mungu. Nitatoa huku kwenye Biblia. Sisi tunaamini hili ni neno la Mungu. Wewe twende taratibu tu. Amen. Kwa hiyo tunaona kwenye somo letu kitabu kimeandikwa na nyuma kimetiwa mihuri saba. Bwana Yesu awabariki sana. Shughuli ni hiyo mihuri saba. Kwa hiyo nataka tu niweze kuleta kitu kitakachotusaidia ukiingia kwenye hiyo mihuri saba uweze kuelewa ni nini. Kwa hiyo naomba tu nilete katika mfumo fulani hivi kama shule ya Jumapili, kama darasa kabisa. Kwa hiyo naomba tu Mungu atusaidie ili tulilete taratibu sana, kwa sababu ni muhimu sana. Lengo ni kupata haswa kile neno linasema na kwa mujibu wa maandiko. Bwana Yesu awabariki sana sana sana. Amen. Sasa kabla sijaenda mbali sana, Bwana Yesu awabariki sana. Ninataka niwaulize maswali matatu. Mko tayari? Si tumekubaliana ni darasa? Darasa gani halina maswali? Amen. Mko tayari? Amen. Swali la kwanza. Mihuri saba ni nini? Sitaki mjibu, nataka mtafakari. Mihuri saba ni nini? Hiyo mnasema mihuri saba, mihuri saba imefunguliwa, imefunguliwa. Kabla haijafunguliwa. Mihuri saba ni nini? Uliwahi kujiuliza hilo swali? Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Amen. Haya, baki nalo kwanza. Ngoja nilifafanue hilo swali ili mpate kuelewa kile ninachotaka kusema. Nina hakika au ninaamini karibia wote hapa, pengine labda wachache sana nao watakuwa lazima ni wageni, lakini karibia wote hapa wameshahubiriwa mihuri saba. Karibia kila mtu, save for the guests. Bwana Yesu awabariki.
Isipokuwa wageni.
Amen. Na pengine wengine sio chini ya mara 10. Muhuri wa kwanza, wa pili, wa tatu, wengine wakaishiaga wa sita, wa saba hii bado, wengine wakapita mpaka wa saba hivi. Lakini hapa imeandikwa mihuri saba ni nini? Hata hiyo sita basi ni nini? Sababu kabla haujasema imefunguliwa lazima uijue kile haswa hicho kitu kilicho. Namaanisha hivi, Mzee Fredi, nikichukua watu 10 hapa, ukiniruhusu nichukue vijana wako 10 niwaeke hapa, alafu niulize mmoja mmoja mihuri saba ni nini, nitapata majibu 10 tofauti. Ni sawa eh? Ni sawa eh? Nikipona sana wawili wanaweza waka, lakini nafikiri nitapata majibu 10 tofauti. Hiyo inaelezea kuna shida. Yaani kila mtu anaelewa kivyake. Kwa hiyo mihuri saba definition yake haiwezi ikawa 10 different definitions.
Au maana 10 tofauti.
Lazima 9 watakuwa makosani.
Au wote.
Ni sahihi eh? Bwana Yesu awabariki. Ndio maana ya hivi mihuri saba ni nini kwanza? Okay, hicho ndicho mmeamini nini? Mlikuja kuangalia nini? Ehe, mliona Yesu aliuliza swali kama hilo. Kwa hiyo nafikiri mzee, tuanzie hapa kwanza, afu tutaingilia. Ukienda moja kwa moja kabla hujaweka msingi, ndio ile nafikiri confusion. Maana utakutana na baragumu.
Mchanganyiko.
Kabla ya baragumu haijaisha vizuri, utakutana na ngurumo. Hey. Ngurumo zikinguruma zikanguruma zikanguruma, mtu akwambia sisi ni seven thunders. Usema no, kumbe ni sauti ya Mungu. Ah, ndo zenyewe basi. Hey. Hey. Kwa hiyo tukutana na vitu vingi kabla hapa. Bwana Yesu awabariki. Amen. Swali la pili. Naandika eh? Sijui. Hiyo mihuri saba, kwa sababu definitely takuja kuona imeficha kitu fulani. Okay, ila nipelekea swali la pili. Hiyo mihuri saba imeficha nini? Hilo swali nafikiri hamjalitegemea. Ni nini haswa kimefichwa kwenye hiyo mihuri saba? Sasa rafiki, usikimbilie kusema mihuri imefunguliwa kabla hujajua kuna kitu kilikuwa kimefichwa. Amen. Kwa hiyo ni sahihi ukijiuliza ilificha nini. Ngoja niwaambie, ukifahamu hicho kilichofichwa kwenye hiyo mihuri, kwa kuanzia kimefichwa. Kwa hiyo ukifahamu kilichofichwa, basi imefunuliwa kwako. Na ngoja nikwambie, umepona. Haleluya. Haleluya. Swali la tatu, kwa nini ifunguliwe? Kwa nini isiendelee kufichwa? Ifichwe, ifichwe, ifichwe na huyo mfichaji mpaka mwisho. Bwana Yesu awabariki sana. Kwa nini? Okay, ngoja nijaribu kujibu la tatu kwa jinsi ninavyofikiri. Kwa nini ifunguliwe? Hicho haswa ndicho kiini cha hii imani.
Amen.
Haswa ndo chenyewe. Haleluya. Ikifunguliwa hicho kilichofichwa, utakuja kuona mwishoni kabisa, utagundua yafuatayo. Moja, kumbe ni neno la Mungu. I say. Mbili, kumbe ni damu ya agano. Sijui kama mnaelewa. Kumbe ni neema ya Mungu. Na kumbe ndio ukombozi wetu. Game imeisha. Ikifunuka, ukifahamu humu moyoni, utakuja kugundua siri yote ya ukombozi imefichwa kwenye hivyo vitu vilivyoitwa mihuri saba. Ngoja nijaribu kwenda hatua ngumu kidogo, lakini naomba mvumilie. Ukiwa na maswali mtakuja kuniuliza. Iko hivi, usipopata ufunuo wa hiyo mihuri saba, ukombozi sahau.
Amen.
Na kama ukombozi sahau, mbingu sahau, unyakuo sahau. Wewe ni raia wa wapi?
Duniani.
Kuzimu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu awabariki sana. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo kumbe hiyo mihuri imebeba kitu cha msingi sana ambacho sisi tunakihitaji. Sasa ukirudia hayo maswali utaelewa nini maana ya jambo hilo. Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Sasa ngoja niende hatua moja kidogo zaidi. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Hivi uliwahi kufahamu ya kwamba Hiyo mihuri saba, amen. Hiyo mihuri saba ambayo ilifungwa, aliyeihubiri wa kwanza ni Bwana Yesu Kristo mwenyewe. Yeye ndio alianza kuihubiri na alihubiri vizuri sana, lakini alivyoihubiri ndivyo ambavyo imehubiriwa sasa hivi. Ilienda ikahubiriwa kwa wale walio wake tu.
Amen.
Aliongea, watu wakafikiri ni mahubiri, anahubiri mahubiri ya kawaida. Mzee, hayakuwa ya kawaida, yalikuwa ni kufunua kwa hiyo mihuri. Alafu huwa yana sifa moja tu, hayo ambayo wanaita mahubiri. Huko kufunuliwa kwa mihuri huwa kunaenda kwa kundi dogo la watu wachache sana. Wengine watajua ni mahubiri, watajua ni mambo ya kawaida, lakini wale waliolengwa watajua, aha, hizi zinafunuliwa sasa na ninapewa kitu fulani. Alihubiri lini na wapi? Mathayo 24:3 na kuendelea. Kama tuseme Mathayo 24 yote, Bwana Yesu alipohubiri, alihubiri mihuri. Fungua 20 kama unaweza pale, lakini ngoja nitasoma. Anasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni. Amen. Si nimewambia nitatoa kwenye neno? Amen. Sikiliza kile Mungu anaongea. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha. Pigia mstari lile neno faragha. Ngoja nikuulizeni swali. Rudi nyuma kidogo. Utaona alikuwa anafanya nini? Alikuwa anahubiri. Alikuwa anahubiri nini? Anasema mmeona hayo mawe yote, hapata salia jiwe juu ya jiwe ambalo halitafanyaje?
Bomoshwa.
Hapata salia, yote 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 yatashushwa. Alikuwa anahubiri huku na huko. Wanafunzi waka notice, wakamfuata faragha. Amen. Kwa hiyo hili jambo la kufunuliwa kwa mihuri ni jambo la faragha. Bwana Yesu awabariki. Amen. Amen. Wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Hayo ulioyasema yale uliohubiri Bwana mazito kweli kweli. Hebu tuambie hayo mambo hayo. Tuambie mambo hayo yatakuwa lini?
Amen.
Swali la kwanza hilo, kwa sababu walienda na maswali wameyakamata. Swali la pili, nayo ni dalili, ni nini dalili ya kuja kwako? Hilo lilikuwa ni swali la pili walimuuliza Yesu. Amen. Swali la tatu, na ya mwisho wa dunia. Ni mambo matatu tofauti.
Amen.
Tuambie mambo hayo, nini dalili ya kuja kwa, sio kuja. Nataka tuanze kujua dalili ili tuwe macho, alafu huo mwisho wa dunia utakuwa lini? Lazima watakuwa walikuwa na kitu cha tofauti sana kuuliza haya maswali.
Amen. Amen. Amen.
Kama sio hali tunayoishi sasa hivi ni nini? Wana na binti wa Mungu kutaka kufahamu haya mambo. Yesu akajibu akawaambia, ndipo napopataka sana tu hapa. Sikiliza tu kwa makini. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina
Langu
wakisema mimi ni,
Kristo.
nao watadanganya wengi.
We. Amen.
Kama unaweza, lakini pigia mstari hilo, nao watadanganya wengi. Namaanisha hata ukienda nyumbani kasome upya taratibu sana, mwambie Mungu, naomba nipe roho ya ufunuo kuelewa ulichokisema hapa. Bwana Yesu awabariki sana. Naenda vizuri?
Amen.
Tuko sawa pale nyuma? Amen. Yesu akajibu akawaambia, mstari wa 4, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Aha. Sasa ngoja twende taratibu. Mungu akinena, ananena Biblia nzima, ananena hivi vup. Amen. Lakini maana imefichika nyuma. Kwa hiyo hii inayonenwa inaenda kwa wengi, alafu iliyofichika inaenda kwa wale wateule walengwa.
Okay, ngoja. Sikia. Sikia. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Tafakari. Alikuwa anaongea nini hapa Bwana Yesu? Kwanza twende taratibu. Amen.
Amen.
Anamaanisha hivi, wadanganyaji. Kumbuka alikuwa anajibu dalili za kuja kwake siku ya mwisho nini. Hiyo kipindi ikifika wengi watakuja kwa jina langu. Alikuwa anawaambia hawa waliokuwa anawaambia, nitawasema muda sio mfupi, ya kwamba wadanganyaji wote kipindi hicho watakuwa wanatumia mimbara. Watakuja kwa jina la Bwana. Kwa hiyo uongo utakuwa kwa watu wanaitwa watumishi wa Mungu.
Amen.
Ndio watakuwa waongo kwa mujibu wa neno hili.
Hallelujah.
Ngoja ngoja twende taratibu.
Amen.
Wale ambao wanakuwa wanadanganya kabla ya huko, rudi nyuma katika hizo nyakati zote huko nyuma, rudi nyuma sana. Walikuwa shetani haruhusu mtu aende kanisani. Ukisema mimi ni wa njia hii unauawa. Ukifanya hivi unauawa. Yeye akawa anaenda na manguvu, anabadilisha viwango. Kiwango cha mwisho, haleluya. Kupigana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali wafalme wa giza. Akachambua ya mwisho ndio ilikuwa mbaya katika milki za kidini, ni watu wa kidini. Kwa mwisho shetani akasema sasa wache waingie makanisani, wache na mimi nitaingia kanisani, na nikiingia kanisani nitapanda mimbarani, alafu atasimama. Ngoja nikwambie, sio shetani, ni Mungu alinena, lazima litimie ya kwamba watasimama mimbarani, alafu watahubiri mafundisho ya uongo na watadanganya. Ila ninyi, haleluya, haleluya. Angalieni mtu asiwadanganye. Wadanganyaji watakuja na jina la Bwana. Ndicho alichomaanisha. Someni taratibu, someni vizuri.
Powerful. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwani hujaona kiongozi mzuri wa kidini mzinzi? Anaenda wapi huyo? Sasa kama mtu anaenda kuzimu atakupeleka wapi? Huwezi ukampeleka mtu mbinguni mahali ambapo huwezi enda. Angalieni mtu asiwadanganye, eh? Amen. Okay, ngoja turudi. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Sikiliza, wakisema mimi ni Kristo. Kwa hiyo vita ya mwisho kabisa ni vita ya neno. Inapiganiwa kanisani na kwenye mimbara na kwa maeneo ambayo injili inahubiriwa. Hao watakaokuwa wanahubiri watahubiri mafundisho ya uongo. Hey!
Amen.
Sio injili nyepesi sana kuhubiri, eh? Mtanisamehe tu. Mimi nasoma kile Mungu ameandika Bwana. Haleluya. Wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya. Umeelewa kitu Yesu amesema? Ngoja nikwambie amesema nini hapa. Sikiliza kwa makini, fungua macho ya moyoni usikie. Kwanza kabisa, ngoja nikuulize swali hapa. Yesu alikuwa anaongea na nani? Amen. Asante. Alikuwa anaongea na wanafunzi wake. Alikuwa anaongea na hao waliomfuata. Na ngoja nikwambie hao wanafunzi wake ni Petro, Yohana na Yakobo, na hao ambao tutakuja kusomea huku, kwa sababu iliandikwa kwenye maandiko. Kwa hiyo alikuwa anawaambia wote waliokuwa mbele yake saa hiyo na watakao kuwa kwenye kitabu hichi, ambaye ni mimi na
Wewe
ambao hao ni wachache. Kwa hiyo Yesu alivyosema watadanganya wengi, hajaandika watadanganya wote. He was careful to say that. Alivyosema watadanganya wengi, kinyume cha wengi ni wachache.
alikuwa makini kulisema hilo.
Alikuwa anamaanisha wachache hawatadanganywa kamwe. Alafu anawaambia ninyi, angalieni ninyi, anawaambia hao wachache, ninyi hamtadanganywa, hao wengine ndio watadanganywa. Kwa hiyo sasa angalieni mtu asiwadanganye. Alikuwa anaambia anaongea na ambao hawatadanganywa. Kwa hiyo hao waliokuwa wanamsikia na wote watakaosoma wapate ufunuo huo hawatadanganywa kamwe.
Kamwe.
Ndio mihuri. Haleluya.
Amina.
Soma taratibu Bwana.
Amen.
Mwone Mungu alivyo, alikuwa anafunua mihuri vizuri sana, na kwa wale ambao wahusika wakawa wananyaka. Aha, jina la Bwana litukuzwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Yesu kwa lugha nyingine alikuwa anasema kuna wachache hawatadanganywa. Tukubalianeni tu hapo, tunaenda na neno. Haleluya. Kuna wachache hawatadanganywa, twende na hao. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Ni nini kitawafanya hao wachache wasidanganywe? Ngoja nirudie. Ni nini kitawafanya hao wachache wasidanganywe? Shika hiyo. Hao wachache ambao hawatadanganywa ni kina nani? Haleluya, haleluya. Na watawezaje kugundua huo udanganyifu? Amen. Watawezaje kugundua huo udanganyifu? Kumbuka, hawa wadanganyaji watakuja kwa jina la Bwana. Amen. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya, praise God. Kwa tunaona ya kwamba Mungu alivyonena ya kwamba watadanganya wengi, alishanena kingine, wachache hawatadanganya. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa watagunduaje? Watawezaje kuwa wadanganyaji? Watawezaje kukaa wasidanganywe? Ndiko huko kufunuliwa kwa mihuri. Kwa sababu hata hayo madanganyifu, mauongo yao yamefungwa kwenye hiyo mihuri. Kwa hiyo itabidi mihuri ifunguliwe, tujue huo uongo, tumjue anayedanganya, alafu tujue na ukweli, alafu tumwambie wewe huneni kama Paulo, wewe ni muongo. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Mihuri ni mizuri Bwana. Mihuri ni mizuri sana. Mihuri, ngoja nikwambie dada, ni uzima wa milele. Mihuri ni neno la Mungu la kweli. Hallelujah, praise God. Hallelujah, praise God. Sasa ili niingie kwenye hili somo vizuri, naweka tu msingi tu, afu tutaondoka. Amen. Niruhusu nichukue hivi. Jambo zima hili lote ni kama mchezo wa kuigiza. Ili somo lifike vizuri, wachukua kama mchezo wa kuigiza au mchezo wa sinema ambao kutakuwa na sterling, sijui kuna nini, hayo yote mchezo wa kuigiza fulani hivi. Haleluya. Sasa kwenye mchezo wowote wa kuigiza au labda sinema fulani hii, na mimi naweza nikaita hii sinema kuu kuliko zote ambazo uliwahi kuziona. Kunakuwa na wahusika wakuu, alafu kunakuwa na wahusika wa kawaida, wadogo wadogo wale wanaopushipushi iende, lakini kuna main character bwana, wahusika wakuu bwana, wanaocheza ule mchezo vizuri, wanaofanya sinema iitwe sinema ya kutosha. Haleluya. Ningependa kuifahamu? Amen. Mimi nitawaletea wahusika wanne tu ambao ndio wahusika wakuu, alafu hao wengine ni wadogo, tutawaona jinsi ambavyo sinema inavyozidi kwenda. Sijui itakatikia wapi. Mhusika mkuu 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 wa kwanza ni mwanakondoo. Kwa hiyo ukisoma throughout the seals, mihuri zote.
Amen.
Go ahead brother.
Ukisoma mihuri yote.
Amen.
Amen.
Utaona tu mwanakondoo, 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 mwanakondoo. Ukiona mtu anarudia sana kwenye sinema ni mhusika mkuu na hafi.
Amen.
Huyo hatakufa. Bwana Yesu awabariki sana. Kwa hiyo kuna mwanakondoo. Kwa nini naleta hivi? Ukiingia kwenye hiyo mihuri saba utaanza kuona haya mambo. Kama hujayajua mapema yatakuchanganya. Kwa hiyo uyajue mapema, umweke kila mmoja mahali pake. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna kalamu eh? Iache tu kwanza, muda utafika. Amen. Kwa hiyo mhusika wa kwanza huyu ni mwanakondoo, tutamuona. Kwa hiyo Mungu atusaidie na kutujalia. Haleluya, praise God. Tumfahamu huyu mwanakondoo ni nani kwa kile alicho haswa, kwa sababu anahusika sana katika hili jambo la ufunuzi wa hii muhuri. Kwanza ukiangalia kama mmeshasoma, ndio aliyeenda akachukua kile kitabu.
Kwa hiyo huyu mhusika ni mkuu sana. We need to know him. Tumjue. Na hizo nguvu zake ni za kiwango gani tujue. Tuna haki ya kujua. Mungu ametupa. Shalom. Mhusika mkuu wa pili ni malaika. Hallelujah, praise God. Ukisoma throughout the kitabu chote hicho utaona kuna malaika. Sasa kuwa mwangalifu, kuna malaika wengi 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 kwenye hicho kitabu. Haleluya. Ndio maana nikasema kuna muhusika mkuu, alafu kuna wahusika wengine ambao sio wakuu. Ukisoma ukaenda vizuri utaona ya kwamba kulikuwa kuna malaika saba. Haleluya. Hao malaika saba walitumwa kwenda kwenye yale makanisa saba, Efeso, Smyrna mpaka Laodikia. Haleluya. Mmoja kati ya hao ni malaika mkuu sana, na huyo ndiyo muhusika mkuu kwenye hii picha. Haleluya. Haleluya. Tunaenda sawa eh? Haleluya. Ngoja nimuongelee kidogo sana ili upate picha ya haraka napoweka msingi. Huyu malaika huyu ambaye ni muhusika mkuu kwenye picha hii, wala hakuwa mhubiri. Alihubiri, lakini sifa yake sio mhubiri. Alikuwa ni zaidi ya hicho. Hey. Bwana Yesu awabariki sana. Kwa hiyo ukimwona tu malaika anaongelewa, alikuwa na sifa zingine nyingi sana. Haleluya. Alikuwa na kile neno lilisema alikuwa. Alikuwa ni nani? Ni kile neno lilisema alikuwa. Haleluya. Ni vizuri kumfahamu huyu malaika kwa kile alichokuwa, kwa sababu hakuwa wa kawaida. Amen. Tunaenda sawa? Ili uweze kupokea ujumbe wake, haleluya, ni lazima umjue huyo malaika kwamba alikuwa ni mjumbe. Nasisitiza hili na ninajua kwa nini. Kuna shida. Kuna shida ambapo watu wanafikiri huyo malaika alikuwa ni malaika wa kawaida au alikuwa ni mtumishi mkubwa wa Mungu. Wala hata hakuwa mtumishi mkubwa wa Mungu, alikuwa zaidi ya hapo. Kumbukeni, tunaongelea siri zinazofunguliwa. Amen. Utakuja kuona ramani nzima ya Mungu, Mungu akizichukua hizo siri, akizivunja, kwa sababu anayevunja siri ni Mungu mwenyewe. Mwenye siri ndo anayezivunja. Akizivunja atazitoa. Akizitoa anataka ziende mahali fulani. Nitawaambia kwa bibi harusi wake. Nitamuelezea huyo bibi harusi muda sio mrefu. Lakini haiwezi ikatoka moja kwa moja kwa Mungu iende moja kwa moja kwa huyo bibi harusi. Haiwezekani. Hatujaumbwa hivyo. Tutakufa nakwambia. Kamuulize Musa na wana wa Israeli. Wewe Musa, tunataka tusikie na sisi. Kila siku wewe Musa unapanda, unaambiwa na Mungu, alafu unakuja sisi tunataka tuonane na Mungu. Mnataka? Mnaijua hii shughuli? Tunataka. Anambia sawa, kwanza sijui kwa muda gani usiguse mkeo. Hiyo yenyewe ilikuwa kipengele cha kutosha. Kupunguza wa kutosha wa kwenda mlimani. Samahani nini jamani? Alafu pili mjitakase vya kutosha. Wakafanya kila kitu, wakajitahidi, wakapanda zile, hata hawakufika sehemu ambayo haswa hata Mungu alikuwa hajaanza kuja. Sababu Mungu huwa anasafirigi kwenye radi na ngurumo, ndio anachoongeleaga nacho. Kwa hiyo alikuwa anaita tu usafiri, hebu niwashie mashine hapo nje. Kwenye upepo wa zigzag, yani unaenda wa wa. Kamuulize Shadrach, Meshach na Abednego na mfalme Nebukadreza, hiyo shughuli yake wanaijua. Manake alivyokuja nilikuwa naitwa mtu wa nne, the fourth person ni Mungu.
Mtu wa nne.
Huwa wanamuitaga mtu wa nne. Alishuka mwenyewe. Wale malaika walikuwa wanamwambia Mungu, tutume sisi, tunaweza kumaliza hii shughuli. Watoto wako Shadrach, Meshach na Abednego wasife. Mungu akamwambia, vita ya neno situmagi, naenda mwenyewe. Naenda mwenyewe kumpigania mteule, situmi malaika. Naenda mimi mwenyewe. Naenda mwenyewe. Ile muda tu Shadrach wanaingia tu kwenye moto hivi, Mungu alikuwa hata hajaanza kutoka. Aliita tu ule upepo wa zigzag ukapiga hivi dakika chache, huyo hapo mtu wa nne. Moto uliogopa.
Moto hauwezi kuchoma moto. Yeye ni moto walao. Ulisimama pale ule moto. Shadrach, Meshaki na Abednego wakawa wanaongea kwenye moto na huyu mtu wa nne. Haleluya. Haleluya. Huyo ndo mwenyewe. Akamwambia Musa nakuja. Akawasha gari. Yule pepo na pepo mkali kweli kweli na radi inayopiga. Gari tu imewashwa. Milima sio watu. Hamjaelewa. Kama ule mlima Kilimanjaro kule kwetu. Ikaanza kuogopa, inatafuta pa kwenda. Gari tu imewashwa. Mwenyewe hata hajasimama. Haleluya. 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 Ndicho mihuri saba inafunua. Tutakuja kumwona mpaka huyu Mungu anasafirijeje, anakujaje, na akija anafanya nini. Naitaka hiyo mihuri Bwana. I need the seven seals.
Nahitaji mihuri saba.
Sitaki kudanganywa. Shalom. Shalom. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Wakamwambia Musa, kama mambo ndo haya, kuanzia leo. Kuanzia leo. Actually ni wanadamu walianza hiyo. Kuanzia leo Musa, wewe kwa sababu umeumbwa tofauti, wewe ni nabii, mwili wako kila kitu kimeumbwa tofauti. Musa, una capacity ya kuaccommodate maneno ya huyu mtu huyu. Sisi hatuna, tutakufa Musa. Mimi mwenyewe mke wangu na siku tatu hata sijamuona. Alafu nayo shughuli yenyewe ni hii Musa. Kuanzia leo tukubaliane na tuwekeane makubaliano na huyo Mungu wako Musa. Wewe ongea naye, alafu wewe uje utuambie, sisi tutakusikiliza wewe. Na kwa neno Musa utasema ni neno la Mungu. Ndio ikawa utaratibu. Sasa ngoja nikuulize, kama shughuli yenyewe ndio hii, unafikiri Musa ni wa kawaida? Inabidi umfahamu Musa ili uweze kuamini kitu Musa anasema, ya kwamba hicho kitu wala sio Musa, ni Mungu amenena. Kwani Biblia yote si imeandikwa na manabii? Ni maneno manabii walikuwa wanazungumza yakaandikwa, tunaita neno la Mungu. Ni kweli, lakini ni manabii. Neno la Bwana likamjia Yona kusema, neno likamjia Yona, ni nabii. Neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, neno linamjia nabii. Kwa hiyo Yeremia akinena ni Mungu kanena. Na kama Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata leo atafanya vile. Ndio maana unajua ninachukua muda kwenye huyo. Tuko karakta wa pili tu. Hata tukishia hapo hamna shida. Amen. Kwa hiyo utajenga heshima ya kuheshimu huyo Mungu amesema ndio mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo ili kuweza kuupokea ujumbe wake lazima umfahamu. Ni yupi huyo? Ameandikwa, nendeni mkasome nyumbani Malaki 4:5-6, mkasome Ufunuo 1:1, mkasome Ufunuo 11 mpaka 7 mpaka 10. Ameandikwa. Sasa mimi ninaamini. Amen. Samahani kidogo. Mimi ninaamini hivi. Mimi ninaamini hivi. Huyo aliyeandikwa kuhusu Malaki 4:5-6 ndo huyo huyo aliyeandikwa kwenye Ufunuo 1:1. Ndo huyo huyo aliyeandikwa kwenye Ufunuo 10:1-7. Ufunuo 1:1 inasema hivi, ufunuo sio wa Yohana, ufunuo wa Yesu Kristo, ndio Biblia imeandika, aliopewa na Mungu, naye Yesu Kristo, naye kwa mkono wa malaika akampa mtumishi wake Yohana.
Malaika.
Kwa hiyo between, kati ya Mungu Bwana Yesu Kristo na Yohana palikuwa pana malaika hapo katikati.
Kwa hiyo Yesu alifungua, akafungua, akachukua, akampa malaika. Malaika alipochukua akamwambia Yohana, Mungu amenena hivi. Yohana ndo akachukua. Kwa hiyo Yohana muda wote, tukubalianeni, alikuwa anawasiliana na malaika.
Amen. Yeah. Ndio. Powerful. Amen.
Someni Biblia. Haleluya. Aya, okay. Hiyo ni Yohana 1:1 hiyo. Twende Yohana 10:1-7. Nitasoma haraka sana mstari wa 8 mpaka wa 10. Yohana 22, samani. Yohana 22:8 mpaka 10. 22:8. Huyo huyo.
Amen.
Nataka kuhakikishia, kuwathibitishia. Nami Yohana, no, Yohana. Sasa anatuelezea. Nami Yohana ndimi niliyesikia na kuyaona mambo hayo. Yaani anaelezea tangu Yohana 1:1 mpaka 22. Anatuelezea. Anasema hivi, na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nalianguka ili nimsujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. Hayo is a plural thing.
Ndio.
Mambo mengi.
Yeah.
Kwa hiyo Yohana alikuwa anaonyeshwa na malaika. Sasa ngoja niwaambie kitu. Samahani. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Mungu awabariki sana. Yaani huyu malaika alimpelekesha Yohana, samahani sio neno zuri, lakini nataka kuleta ujumbe. Yaani alienda na Yohana back to back. Alianza pale moja moja, alipomaliza akamwonyesha hapo, akamwambia panda hadi huku juu. Yohana akapanda, akaonyeshwa mambo ya nyuma, yaliyoko na yanayokuja. Anaonyeshwa siri, siri zote anafunuliwa Yohana, anazungushwa, anazungushwa, anazungushwa mpaka anamaliza. Yohana hakuwa na la kusema isipokuwa kusema huyu lazima ni Mungu. Ni nani anaweza kuniambia mambo yote haya? Lazima ni Mungu, sababu hizi siri zilifichwa. Tunaenda sawa? Ndio Yohana alivyoona, na Myahudi anaelewa, akikutana na Mungu cha kwanza anaanguka kusujudu. Kwa hiyo Yohana akaanguka amsujudu huyo malaika, sema hakika yake huyu kwa injili hii amenipeleka mpaka nje ya pazia la wakati. Haleluya, lazima ni Mungu. Akaanguka amsujudu. Ghafla akamwambia, hey, stop. Subiri Bwana. Usifanye hivyo Yohana. Sikia kile malaika anamwambia Yohana. Ndio umfahamu huyu malaika. Haleluya, praise God. Haleluya, praise God. Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako. Mjoli wako ni thy fellow servant. Haleluya. Na ndugu zako.
Mtumishi mwenza.
Amen. Mtumishi mwenzako na ndugu yako, ndugu zako manabii na wale wayashikayo maneno ya kitabu hiki.
Hiki. Amen. Hey, yeah, yeah. Hallelujah.
Kumbuka Yohana anaambiwa haya mambo na malaika, na hapo wako sehemu fulani hivi, kiwango cha kutisha. Huyu malaika anamweleza mambo yanayotisha, alafu huyu malaika anamwambia usinisujudu mimi. Moja, ni mtumishi mwenzako. Mbili, mimi samahani. Pili, mimi ni mmojawapo wa manabii na mimi ni ndugu. Ndugu Yohana ni mwanadamu na mimi ni mwanadamu kama wewe. Kwa hiyo huyu malaika alikuwa ni mwanadamu, alafu huyu malaika alikuwa ni nabii kwa mujibu wa neno hili. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Ndio maana usiniabudu, mwabudu Mungu. Sikiliza kile anachomalizia, anasema hivi, haleluya, msujudie Mungu. Akaniambia usiyatie, sio yatie, usiyatie, usiyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki. Yale yalikuwa yamefungwa, sasa hivi yanafunguliwa. Kumbuka ni Ufunuo 22, kitabu kinaisha. Kwa hiyo muda wa kufunua umefika. Mfunuzi kafika, anamwambia usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia.
Hallelujah. Glory.
Huyo, haleluya, ni karakta namba 2. Mwigizaji mkuu namba 2. Tunamhitaji kumjua vizuri. Bila shaka ni huyu huyu atatuambia hiyo mihuri saba. Tunaenda sawa? Naika msingi tu.
Wala sitaingilia hiyo mihuri. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa twende kwa number 3, number 3. Character number 3. Haleluya. Mwigizaji mkuu namba 3 ni Yohana. Sasa ngoja niwaambie, ni bibi harusi.
Amen.
Ndio mhusika mkuu namba 3.
Amen.
Bibi harusi. Hata Yohana alikuwa anamwakilisha bibi harusi.
Amen.
Na bibi harusi ni wote, unajua eh?
Amen.
Wote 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 wote.
Amina.
Yaani maana yake Yohana aisee aliwakilisha vizuri Bwana. Yohana alikuwa anawakilisha bibi harusi wote, unajua.
Amen.
Wote watakaoamini imani hii.
Ndio.
Akawawakilisha wote pale.
Amen.
Kwa kila sifa moja Yohana alifanya, alikuwa anamaanisha kitu kitakuja kufanyika huku duniani.
Ndio.
Kwani hujaona kuna baadhi ya watu kwenye ujumbe huu walibatiza kwa jina la mtu huyo? Si ndio huyu walikuwa wanashuhudia hapa? Si ndio Yohana huyo hapa? Aliwakilisha wote. Kuna watu watapitiliza waseme ise, asiwe wewe mwenyewe ise. Si huyu Yohana alifanikisha. Bwana Yesu awabariki. Wewe niwaambieni kitu wapendwa wangu. Ukiona karakta yoyote kwenye Biblia, shika hili. Ukiona karakta yoyote kwenye Biblia, hii ule ni kivuli.
Amen. Amina.
Halisi ni mimi na wewe.
Amen. Yes. Kabisa.
Kwa hiyo ukiona kwenye Biblia imeandikwa Rebeka, Rebeka mke wa Isaka, yule ni kivuli. Rebeka halisi ni wewe.
Amen.
Ndio maana yake, kwa sababu Agano la Kale ni kivuli cha agano.
Ndio.
Yule Sara ni kivuli, yule Yusufu ni kivuli. Halisi alikuja huku Agano Jipya. Amen. Okay. Haleluya. Kwa hiyo alimwakilisha bibi harusi. Haleluya. Na vyote vilivyoandikwa kule viliwakilisha mambo hayo. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya, praise God. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo huyo bibi harusi ni ambaye Mungu atajipatia. Haleluya. Ili aweze kumpata huyo bibi harusi, alafu shughuli yote iendelee kama jinsi ambavyo mipango ya Mungu ilikuwa. Tutaiona hiyo baadaye ninapojaribia kufunga, kwa maana ya kwamba nini hasa ilikuwa shughuli yenyewe. Naomba tu niende mbio kabisa, alafu tafika mahali fulani. Alafu mhusika wa nne. Bwana Yesu awabariki sana. Ukweli wa kimaandiko unasemwagwa au rukwi. Unasema mhusika mwingine wa nne ni muovu, Ibilisi, Shetani, mpe majina yote haya.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Haleluya. Mimi namuita yule jamaa kwa sababu maalum. Haleluya. Yaani unajua unaweza ukawa na ndugu yako rafiki unamwambia huyu jamaa wangu, hii inamaanisha ni mtu mzuri. Lakini hiyo jamaa unaweza ukaitumia in a very negative way. Yule jamaa yule. Yaani ni mbaya kiasi kwamba hata hutaki kumtaja jina. Amen. Lakini hata hivyo unavyoanza mihuri hajapewa jina. Hana jina. Ni mpaka hiyo mihuri ifunguke ndo anapewa jina.
Yeah. Ndio tunajua. Ndio.
Lakini naye yupo. Yupo. Yule jamaa yule muovu. Haleluya. Kwa hiyo upande mwingine ni kwamba yuko muovu ambaye yeye anamvizia huyo bibi harusi ili amkokote kwake na kumkokota kuzimu. Lakini yupo kwenye hii sinema yote hii. Yupo tena anacheza sana. Yaani ukimwondoa huyu, hii sinema hii imeisha.
Inakuwa ina maana.
Imeisha. Imeisha. Na Mungu anairefusha ili tumcharaze vizuri kwanza.
Amen.
Unajua mpambano wa ndoa, sisemi kwamba tukashabikie, lakini mpambano wa ndoa ni mtu round ya kwanza knockout, umetulia ila yetu bwana. Mtakiwa muende kama round 9 10. Do us a favor bana. Yaani tunaanza wengine ndo wanaingia. Eti mechi imeisha nini amempiga TKO. Nendeni round 10 ndo hii hapa. Yupo ili tumne ili alafu tutampa kweli. Tutampa la kwake ya kutosha. Haleluya. Sasa huu mpango wa Mungu ni mpango madhubuti wa kujipatia bibi harusi wake. Amen. Mpango huo ni kumtafuta, haleluya, kokote alipo ili amlete kwake. Namwongelea Mungu. Haleluya. Namwongelea Mungu.
ili amlete kwake. Na sasa ili Mungu aweze kumpata inabidi atumie njia ya kumkomboa. Sikiliza tu huo msingi, ndio una picha yote hiyo. Kwa hiyo yuko Mungu, haleluya, anamtaka bibi harusi wake amkomboe. Haleluya, jina la Bwana litukuzwe. Sasa wakati anamtaka bibi harusi yake amkomboe, ndugu mwalimu, nitataka uchore kitu, jiandae tu. Nitafika mahali hivi nitaomba uchore ili nimalize nalo somo. Haleluya. Ili aweze kumkomboa huyo bibi harusi wake, yeye aliandaa mpango kabambe wa ukombozi.
Amen.
Na huo mpango wa ukombozi, haleluya, wa kumkomboa huyo bibi harusi, haleluya, yeye mwenyewe aliutengeneza, akaweka na mpango kwa maana ya mchakato wa kumkomboa, akaweka na wahusika watakaohusika, ndio hawa tumewaona na wengine wadogo ambao tutawaona kwa msaada wa Mungu, ili huo mpango ukamilike vizuri, ampate bibi harusi wake, ili ile harusi ya mwanakondoo ikapate kufanyika. Kwa hiyo shughuli ni karamu ile, shughuli ni harusi ile ya mwanakondoo ambaye atajipatia bibi harusi wake. Huyo bibi harusi ndiye atakayeolewa na huyo mwanakondoo, alafu hiyo ndio itakuwa mpango umekamilika. Hayo mengine yataendelea. Bwana Yesu awabariki. Sasa kuna mambo hapa. Huyo bibi harusi huyo ambaye mwanakondoo atajipatia anatoka kipindi cha mwisho kabisa, mwisho kabisa wa nyakati, end time,
Wakati wa mwisho,
ambapo kulianza na Paulo mpaka mwisho, tangu Hawa, tangu Eva, Adam na Eva mpaka mwisho kule, huyo bibi harusi anakuja kuchomokea huku mwishoni. Haleluya, haleluya.
Amen.
Asingempata kwenye moja ya hizi zote mpaka mwishoni huku, huku mwisho huku huku, ndipo huku ndio hata harusi ya mwanakondoo inaonekana kwenye kitabu cha Ufunuo.
Amen.
Amejiweka tayari, kwa hiyo ni wa mwisho huku, anapatikana huku mwishoni. Shalom, shalom. Kwa hiyo Mungu alikuwa na target yake. Na ngoja niwaambieni kitu. Swala la harusi ya mwanakondoo, harusi ni ya mwanaume, sio ya mwanamke.
Amen.
Hamjaelewa.
Amen.
Anayetaka sana harusi ni mwanaume wala sio mwanamke. Kwa hiyo yeye huyu ndio alikuwa anataka mwanamke aoe. Haleluya.
Amen.
Na alikuwa anataka bibi harusi, kule mwishoni ndio atachomoka huyo bibi harusi. Angalia jinsi ambavyo tuna neema ya ajabu. Ngoja niweke vizuri. Hata Wayahudi sio bibi harusi. Israeli labda waingie kwa kutumia mpango huu, lakini Israeli ni watumishi.
Amen.
Anajipatia bibi harusi kutoka kwa mataifa, ndipo wanapotokea na wanatokea mwishoni kule. Sasa ule mpango nitachora, nitaeleza vizuri. Ule mpango wa kumpata, huo mpango wa kumpata Mungu alianza nao tangu Edeni, pale Adam na Eva walipoanguka.
Amen.
Walianguka kutoka kwenye neno. Bwana Yesu awabariki sana. They fell from the word. Walianguka kutoka kwenye neno. Jina la Bwana litukuzwe. Hallelujah, praise God. Alafu likaenda hivyo mpaka mwisho. Nitaeleza vizuri sana wakati nafunga. Mpaka mwisho, mwisho kabisa. Sasa huku wakati wa kulileta hili neno, hilo neno hilo, Bwana wabariki. Hilo neno hilo, hilo neno ndilo linalokomboa. Kwa sababu hilo neno ndo Mungu mwenyewe. Haleluya. Kwa hilo neno hilo kulikuwa na mapigano, nitayaelezea. Yalikuwa yanazuka, mapigano ya neno, kuzuia ili neno lisifikie huyo bibi harusi. Kwa hiyo lilikuwa linapigiwa sana mambo mengi, likitaka kupotezwa, likipaka kurushwa huku na kule, ili huyo bibi harusi asipate hilo neno. Haleluya. Maana yake ni nini? Akipata hilo neno amekombolewa. Hallelujah, praise God.
Haleluya, praise God. Kwa hiyo Mungu alichokifanya, akachukua hayo yote yaliyoachwa akayaficha. Ndio hiyo mihuri saba.
Amen.
Akayatengenezea mpango yamfikie bibi harusi peke yake. Huo mpango ndio hii kambi tunayoenda nayo mpaka tufike kwenye mihuri saba inafunguliwa ili bibi harusi apate. Na bibi harusi akiweza kupata hilo neno, hilo neno ndio ukombozi halisi. That is the redemption.
Huo ndio ukombozi.
Bwana awabariki sana. Sasa mmeelewa hiyo introduction. Sasa nitaweka kila kitu mahali pake. Hallelujah, praise God. Jina la Bwana litukuzwe. Amen, amen. Amen. Sasa ndugu, sijui kama utaweza kuona hapa. Nataka mtu anichoree hapa, mchoraji mzuri. Sijui utachoraje au nikupe hii hapa. Bwana Yesu awabariki. Kuna picha nataka ichorwe hapo. Ndio somo namaliza nalo. Nafunga, yani hapa ndo nafunga hivi. Si niliwaambia nitawahi leo. Au nimechelewa sijui. Na mzee, naomba tuimbe kidogo wakati anachora.
Oh, ndugu, ndugu, jitakase, ada jitakase, muda muda wa sekunde tutavaa. Oh, Yesu, Yesu ameshuka kama mwe ili tuondoke. Asifa na shukra astahili mwana kondoo.
Amen.
Glory.
Amen. Bwana awabariki sana.
Amen.
Asante ndugu, umechora vizuri sana. Nimefurahia. Mzee, unaweza ukaona pia. Mchungaji anatakiwa aone. Sije akasema wewe kundi umelisha nini kijana wangu? Unajua hata mimi ni kondoo wa kundi hili na huyu ni mchungaji. Haleluya. Haleluya. Msijali, nitaelezea kila kitu, lakini nafikiri kila kitu nimetoa kwenye maandiko. Hii jamaa tu nimeiweka, lakini unaweza ukaweka neno lolote lile unalolitaka, lakini mnaelewa maana yake ni nini. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Sasa ngoja nianze. Huu mpango wa Mungu, naongelea mihuri. Huu mpango wa Mungu ni kujipatia bibi harusi wake. Amen. Na mpango huo ni kumtafuta kokote alipo ili aje amkomboe. Amen. Kinachokomboa bibi harusi ni neno. Haleluya. Ni amina eh? Ni neno. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alichukua neno lake. Haleluya. Alichukua neno lake alitume kwa bibi harusi wake. Jina la Bwana litukuzwe. Na kwamba huyo bibi harusi atakayelipokea hilo neno, haleluya, hilo neno litamkomboa. Naenda sawa? Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya, praise God. Haleluya, praise God. Sasa ngoja nianze. Tunaanza hapa. Kuna siri nitazifikia mwishoni. Haleluya. Kwa hiyo kuna siri zilikuwepo zimefungwa na mihuri saba. Jina la Bwana litukuzwe. Ziko kwenye kiti cha enzi, mkono wa kuume wa yeye aliyeketi kwenye kiti cha enzi ni Mungu. Amen. Amen. Asingeweza kuzitoa mwanzoni kwa sababu bibi harusi yuko mwishoni. Kwa hiyo alisubiri mpaka mwisho, tumeona kwenye Ufunuo 22. Ndipo akaanza kuzitoa. Sasa hizo siri nitaziweka vizuri. Hizo siri shika tu hivyo hivyo. Hizo siri zilizofungwa ni neno Mungu alikuwa amelishika hivi la kumkomboa bibi harusi. Asingeliacha luzi, jamaa angewahi. Na angewahi tumeisha. Ni sahihi? Ngoja niwaambie, ndicho Hawa alichopoteza ni neno. Hilo neno Hawa ndio alipoteza. Mungu akasema kwa agano hili nitakurejeshea, nitarudisha neno, nitarudi kukukomboa, nitarudisha neno. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alivyolishika hivi, alifunga kwa mihuri saba ili lisije likapotea, mpaka lisafiri mwendo lianguke kwa bibi harusi. Unamwona yuko hapa chini, Mungu yuko hapa. Bwana Yesu awabariki. Sasa wakati ulipofika, Nasikiliza. Wakati ulipofika, Mungu mwenyewe Bwana Yesu Kristo alivunja mihuri, akatoa siri. Yeye ndio alifunua. Sasa anapofunua neno, nia niende kwa bibi harusi, haliwezi kwenda moja kwa moja. Hatuna hiyo capacity ya kupokea hilo neno. Haleluya. Ila ana utaratibu wa kiungu ambao ameufanya zote siku zote. Sasa Mungu alipofungua muhuri, utakuja kuona sasa. Alipovunja muhuri wa kwanza, wa pili, wa tatu, kila akivunja ngurumo. Amen. Sasa mkikutana na neno ngurumo, msiogope. Ngurumo ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akinena inatokea ngurumo. Kwa hiyo Mungu akiongea watu wanasikia ngurumo, lakini ni Mungu ananena. Kwa hiyo ngurumo saba zilibeba sauti ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Na Mungu akinena, sasa sisi hatujapewa hicho. Kwa hiyo akitoa hiyo sauti, Bwana awabariki sana, yule malaika, haleluya, yule mhusika mkuu wa pili, yule malaika ananasa kile ambacho hizo ngurumo imesema. Tunaenda sawa? Sasa yule malaika akinasa, shalom kanisa. Yule malaika akisikiliza maneno haya, ni Mungu ananena. Yule malaika akinasa, yule malaika sio wote, ni mmoja aliyepewa. Akinasa, yule malaika anapeleka kwa bibi harusi. Anapelekaje? Huyu malaika anapiga baragumu. Kwa hiyo baragumu ni ujumbe wa malaika, ngurumo ni sauti ya Mungu. Sahihi? Haleluya. Tunaenda sawa? Kwa hiyo akipiga baragumu ujue amesikia Mungu kasema. Kwa hiyo baragumu inakuja baada ya ngurumo. Amen. Amen. Kwa hiyo akipiga ngurumo Mungu ananena, anasema kitu fulani. Akisema kitu, huyo malaika ananyaka hiyo siri iliyofunuliwa, alafu anaichukua hiyo siri anaipeleka kwa bibi harusi. Hivi ndivyo anavyopeleka. Huyo malaika anaenda anasimama, naweza nikasema public kama Yesu alivyohubiri, halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitashushwa. Kuna kuaga na makanisa ya aina hizo. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, kwa malaika wa kanisa lililoko andika, andika, andika. Angalia alivyomaliza. Alimaliza maneno yale yale, yeye aliye na masikio na asikie lile neno ambalo Roho ayaambia makanisa, sio moja. Kwa hiyo naweza nikakwambia pengine yalikuwa makanisa 14. Sababu si nyakati saba, kila kanisa lilikuwa lina makanisa ya aina mbili, litakaloamini na lisiloamini, litakaloamini na lisiloamini. Ndio maana anasema makanisa kwenye age moja. Efeso ana address makanisa, lilikuwa zaidi ya moja, yalikuwa yatakayoamini na yasiyoamini. Hao watakaoamini ni bibi harusi, wasioamini wanapelekwa hukumini. Ngoja niwaonyeshe inavyochezwa hii game. Bwana awabariki sana. Haleluya. Nisamee jamani, ndio mwalimu anavyotumia ili kuelewa. Kwa hiyo akipiga baragumu kunao watakaosikia. Bwana awabariki sana. Haleluya, praise God. Sasa watakaosikia, anayelengwa ni huyu, lakini kuna wengine huku hawatasikia. Yaani watasikia inahubiriwa, lakini hawajapewa ndani yao ya mioyo yao antena ya kunyaka huo ujumbe. Kwa hiyo hawa hawatasikia. Kwa hiyo anaposema aliye na masikio, sio haya, sio masikio. Aliye na kitu ndani cha kudaka hii ujumbe akasema amina, hiyo ni kweli, huyo ndo mwenye masikio ya kusikia ujumbe huu. Na huwezi kusikia, let me tell you plain truth, kama Mungu hajaweka ndani yako kitu cha kusikia. Haleluya. Baragumu, mbona siwezi kutoka hapa? Haleluya. Baragumu. Kwa hiyo akipiga baragumu, ujumbe unatoka kwenye jamaa wote. Huyu jamaa anaamka. Ndipo ambapo inapotokeaga. Bwana awabariki. Huyu jamaa, huyu akipiga baragumu, huyu jamaa anashtuka. Muda wote baragumu haijalia.
Huyu jamaa ametulia. Kwa nini? Kwa sababu miaka yote ameendeleza uongo na umeenda kweli. Kwa hiyo mambo yake yanamwendea shwari. Ngoja aamke huyu. Niingie ndani kidogo. Hata Mungu akinguruma huyu jamaa ashtuki. Sio kwamba haogopi, haelewi, hajui. Akipiga baragumu, hey! Huyo malaika, yani kwanza malaika akitokea huyo, shetani anawayawaya. Kwa hiyo huyo malaika sio wa kawaida. Haleluya. Kwa hiyo akipiga baragumu, huyu jamaa huyu, Bwana awabariki, anaamka. Akiamka anapigana vita. Anapigana vita. Achana na mapigo, anapigana vita. Kwa nini? Kwa sababu baragumu inakuja kumchomoa alipo na kuwaambia watu wa Mungu ukweli kwamba mnadanganywa. Kwa hiyo sio vita ya kisiasa, ni vita ya neno. Neno limerudi pahali kwake. Ubatizo ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Hiyo inaibua vita. Hiyo ni baragumu imelia. Haleluya. Hiyo lazima imwamshe huyu jamaa. Ngoja niwaambie, hubiri injili yote, fufua hata wafu. Tunaweza kufufua kabisa. Tunafufua hata haimshtui. Hubiri financial success, ndio injili yao, haimshtui. Haina shida yoyote. Financial success, yes bwana. Mungu alisema atakubariki, ni baraka ndio, haimshtui. Hubiri kila kitu. Piga baragumu. Piga baragumu, ananyanyuka. Hey! Wametufikia. Mwanamke haruhusiwi kuhubiri, ni baragumu ile. Hey! Usawa, usawa. Hii mfumo dume hii, injili ya mfumo dume hii, wewe ni neno la Mungu halijawahi kupita kamwe. Kwa hiyo ndugu dada, sikia, ufahamu. Bwana awabariki sana. Anapopiga ukisikia baragumu popote kwenye huo ufunuo, ni maneno ya ujumbe wa huyo mjumbe. Na hayo maneno ni sauti ya Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo ni Mungu amechukua ngurumo akampa huyu malaika, malaika akaitengeneza akaiita baragumu, ndio iko kwenye mfumo, tunaweza tukaila. Hivi hivi hatuili mzee. Tunakata moto. Huu ni moto mkali. Huyu transformer hii ina uwezo wa kupokea huu moto na ku step down, alafu ituletee nyumbani, tunawasha na kuchaji na nini. Ikitoka hii transformer moja kwa moja, hii transformer hii inaungua. Inaungua. Lazima tuheshimu mfumo wa Mungu Bwana. Haleluya. Si mtafika mbinguni muulize wale jamaa wa kipindi cha Musa ilikuwaje ule moto. Sema wewe. Hey. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo baragumu ikipigwa vita vinaanza. Niwaambie kitu. Anayeleta vita sio huyu jamaa, ni huyu.
Ndio.
Kama hamjaelewa. Anayeanzisha vita ni huyo malaika. Kwa sababu akipiga baragumu vita inakuja. Sio huyu jamaa. Huyu jamaa ana react kwenye hii ambayo yeye ataita ni uchokozi. Kwa hiyo huyu malaika huyu ndio anaanzisha vita, ni sahihi. Kwa sababu huyu bibi harusi anapatikana kwa
Amen.
Hapatikani kieti, njoo huku tutakupa gari la ndoto, washa gari, hela zinaingia kwenye M-Pesa yako. Sasa naona watu wanakamata vitu, watu wanapanda cheo. Hiyo injili hiyo. Sorry. Sio hapa. Hapa. Sio hii, msituletee polisi, Tunaongelea vita ambayo ndio vita kubwa bwana. Vita kuu vilivyowahi kupiganwa ni hivi. Na vilianzia mbinguni hati. Na vinaendelea. Na hapa tunapigana. Kukaa hapa kusikiliza injili huko vitani na ushamtwanga vya kutosha. Haleluya. Kwa hiyo baragumu malaika akipuliza vita. Vita vikipiganwa vikaisha, huyu huyu malaika anashusha mapigo.
Ndio. Ndio.
Haleluya. Kwa hiyo injili bwana ni ile neno lake halitarudi bure.
Litatimiza kila lilichopanga, kila moja. Kwa hiyo likija hii baragumu itaenda kwa bibi harusi, ataamini, ataenda huko kwenye unyakuo. Wale watakaokataa watashushiwa kipondo. Malaika huyu huyu ndio analeta mapigo.
Amen.
Mnasema iko wapi kwenye Biblia? Kwani muulizeni Nuhu, si alihubiri miaka 120? Ni baragumu alikuwa anapiga. Mvua itanyesha. Nuhu, Nuhu, Mr. Nuhu, you okay? There's no water up there.
Bwana Nuhu, hamna maji kule.
Akamwambia yes, hamna maji, hata mimi nakubali. Sasa what are you saying, Nuhu?
Nasema nini?
I'm saying something you don't understand.
Nasema jambo ambalo hamulielewi.
And it's because you don't understand.
Na ni kwa sababu hamulielewi.
God has the ability
Mungu ana uwezo.
to take water down here,
Anaweza kuleta maji hapa chini, kuchukua maji hapa chini na kuweka kule juu katika anga kavu na kuyaachilia.
to take, keep it up there in the dry sky and release it ili neno lake litimie. Ndio Mungu huyo. Kweli huko juu kulikuwa hamna maji, ni kweli. Kulikuwa hamna maji, ni kweli. Yaani ngoja niwaambie, ni kipindi cha Nuhu, mvua ilikuwa haijawahi kunyesha tangu Adamu aumbwe. Biblia imeandika Mungu alikuwa anatumia umande tu kunyeshelea na irrigation scheme. Mto Frati, wewe nenda hapo, toka pale. It was a perfect system of irrigation.
Kwani mfumo mkamilifu wa umwagiliaji.
Waulize maafisa kilimo watakwambia kilimo cha umwagiliaji ndo the best. Akijaanza leo, si tunacho siku nyingi. Mungu alikuwa anaita tu umande hivi. Mvua ilikuwa ni pigo.
Amen. Amen.
Mvua ilikuja kama pigo.
Yes. Yes, brother.
Kama ingekuwa ni baraka, kwa nini watu walikufa? Nani alileta mvua? Nuhu.
Amen.
Nuhu ndio alinena, mvua ikaja. Nabii. Haleluya.
Amen. Amina.
Ngoja nisiende mbali sana. Mungu wangu nisaidie Bwana Yesu. Kwa hiyo linakuja pigo. Kwa hiyo pigo baada ya vita. Sasa wakati vita inaanza, huyu Mungu huyu anatanguliza nguvu duniani kukabiliana na huyo jamaa. Ukiona popote kwenye Biblia nguvu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alitangulia duniani katika nguvu kuu nne. Hizo nguvu zikawa na lugha ya picha. Mmoja sura ya mwanadamu, mmoja simba, mwingine tai arukaye na mwingine ndama. Hizo ni nguvu za Mungu zilitumwa kukabiliana na vita. Kwa nini? Kwa sababu malaika wake alikuwa anaenda kutangaza vita. Alafu hii vita lazima tushinde, na tunashinda kwa kutumia nguvu, na nguvu hizo nne zikakabiliana naye mpaka jamaa pumzi ikamwishia. Ni hizo nguvu nne za Mungu zilitumwa, tutaziona tunavyoingia kwenye mihuri. Kwa hiyo ukiona nguvu nne hizo ni nguvu zilitumwa kukabiliana na kila vita ya wakati. Ilivyoanza tu hivi papu kufungua hiyo mihuri, ilivyoanza tu kufungua, utakuta ni nyakati saba za kanisa zinatangulia, ndio mihuri inafunguliwa hivyo. Alafu huo wakati wa uharibifu mkuu ukaweka mambo ya ajabu kanisani, wakaenda mpaka wanawake wakaanza kuhubiri, akapanda nguvu ya simba, simba anararua. Kwa hiyo injili ya kurarua ndio ilikuwa inarudisha neno kamili. Simpi mwanamke ruhusa, yani ni plain white. Unahubirije hiyo injili sasa hivi?
Nyeupe nyeupe.
Lazima uwe na roho ya simba inayorarua vizuri katikati ya mfumo mbaya mchafu unaofanya neno liharibike. Anarudisha neno kwenye mstari bila kujali chochote. Ilikuwa nguvu ya simba. Shalom, shalom. Mnapata msingi mzuri. Mko tayari tuende kwenye mihuri eh? Hallelujah, praise God. Hallelujah, praise God. Kwa hiyo sasa ukiingia hapo inamtafuta, anatafutwa ni huyu. Nitakuja kukuhakikishia mwishoni kabisa, ni mimi na wewe tunayesikia neno hili. Litakupa furaha sana kujua hakika yake, mimi ni mmoja wao, ili aweze kunyakuliwa. Shughuli ni kunyakuliwa, huyu arudi hapa ili harusi ifanyike. Haleluya, jina la Bwana litukuzwe. Hey, say. Sasa Mungu alipofunga all the way, tuseme hapa ndo mwanzo mpaka Revelation, Genesis to Revelation, Mungu alivyochukua hilo neno Akawa analigawa.
Mwanzo hata Ufunuo.
Alipolifunga hilo neno, jina la Bwana litukuzwe, alilifunga katika kitabu. Hicho kitabu kinaitwa kitabu cha siri za Mungu. Nina furaha leo hii kuwatangazieni hicho kitabu kilichofichwa miaka yote ni hii Biblia. Kwa hiyo ungeisoma Biblia bila kujua usingeelewa chochote. Taingia ndani huko baadaye tukianza kuingia kwenye mihuri sijui, haleluya, utakuja kugundua hata neno siri sio siri. Limeandikwa kwa Kiingereza. Sasa hivi tutatumia siri. Kwa Kiingereza limeandikwa mysteries. Mystery ni mafumbo. Ukisema siri kwa maana hiyo ya siri, secret, maana yake hayo maneno hayapo humu kwenye Biblia. Ukisema uficha kitu, unaficha sehemu nje mbali sana. Ni sahihi eh? Kwa hiyo sio siri, itafanya isiendane na maandiko. Lakini hizo ambazo zimefichwa miaka yote ni mysteries.
Mafumbo,
Mafumbo. Ni yapo huku huku, yameandikwa huku huku, lakini hutakaa uyaone. Yameandikwa kama hayajaandikwa. Sasa kwamba watadanganya wengi, alikuwa anamaanisha wachache hawatadanganywa. Imeandikwa kwa fumbo, ikarudishwa hivi, alafu watu wakija wanakuhubiria, haleluya, saka hizi ni nyakati za mwisho, wengi watadanganywa. Sisi tumesoma tukajua wachache hawatadanganywa. Natoka nalo. Nisamee jamani, mi wala hata sijui kuhubiri, najiongeleaga tu. Shalom. Tumeijua kweli Bwana, na hiyo kweli imetuweka huru Bwana. Nampenda mjumbe wa Malaki saba makini. Haleluya. Sasa namaliza jamani, nafunga sasa hivi, nafunga yani kabisa. Namaliza na hapa jinsi ambavyo Mungu atanisaidia. Kwa hiyo zinaitwa siri za kitabu kwa ujumla wake. Ili niweze kulileta somo, niruhusuni niligawanye hivi. Haleluya. Hizo siri, sikiza kwa makini sana, utakuwa umeelewa mihuri vizuri. Hizo siri zimegawanyika katika makundi mawili. Bwana awabariki sana. Kundi la kwanza inaitwa, asante ndugu, umeandika vizuri, siri za Mungu. Za Mungu means plural. Haleluya. Many mysteries, mysteries of God.
wingi, nyingi, siri, siri, mafumbo ya Mungu.
Amen.
Amen.
Haleluya. Hilo ukisoma kwenye jumbe nyingi tu unaona mahali amesema mysteries of God, mysteries of God, mysteries of God. Soma taratibu. Nitalizieleza tu muda sio mrefu. Tutasoma, tutafunga. Haleluya. Kundi la pili inaitwa siri ya Mungu. Siri ya Mungu. Mystery of God, singular. Mystery.
Fumbo la Mungu au
Hey, asante ndugu. Ngoja nirudie. Ndio napofungia hapa. Kundi la kwanza linaitwa siri za Mungu. Ukisoma kwenye jumbe mara nyingi sehemu nyingi ameandika tu siri za Mungu. Alafu pengine ameandika siri ya Mungu, siri ya Mungu. Siri ya Mungu itakuwa imeisha, siri ya Mungu itakuwa kimetimilika. Kwa hiyo kuna siri za Mungu na kuna siri ya Mungu. Ndio mihuri hiyo. Sikiliza tu taratibu sana, utapata kitu kizuri sana. Haleluya. Sitawaweka sana jamani, nitawaondoa tu. Nitatafuta mahali nisome kidogo alafu basi. Bwana Yesu awabariki sana. So siri ya Mungu, siri ya Mungu, I mean, siri za Mungu ni hayo mambo yote ambayo yanaitwa loose ends. Loose ends.
miisho,
Ehe. Zile siri zinazoning'inia ning'inia, mafundisho au vitu vinaning'inia.
miisho iliyolegea.
Yaani maana halisi ni hivi, nitawasomea tu. Maana halisi ni hivi, tangu mwanzo ukisoma Ufunuo 1, I mean Genesis 1:1, ukisoma mpaka mwisho, wakati hawa watu wa matengenezo na nini walipokuwa wanakuja, kuna baadhi ya kweli za kimaandiko, nilikuwa natafuta hilo neno, kweli za kimaandiko ziliachwa.
Mwanzo 1:1.
Bwana Yesu awabariki. Kwa hiyo tukisema loose ends, amen, ni kweli za kimaandiko.
Miisho iliyolegea.
Amen, kweli za kimaandiko. Yaani ndani ya hii Biblia ukisoma Ufunuo 1, I mean ukisoma Mwanzo 1 na kuendelea kote, kuna ukweli fulani wa kimaandiko ambao haukuhubiriwa kwa watu. Amen. Alafu hao waliohubiri walihubiri mambo mengine wakaacha hizo kweli. Naenda sawa? Mnaenda sawa? Amen. Sasa hizo kweli hizo tangu mwanzo mpaka mwisho za kimaandiko zinazoelezea ukweli wa kimaandiko unaoelezea binadamu, unaoelezea hivi ukiacha Mungu, save for God, unaoelezea nini ni nini, kimepita wapi, mwanzo hii imeenda imepanda ikashuka mpaka mwisho. Hivyo hizo ukweli zilizodondoka hizo ndio zinaitwa siri za Mungu, ziko ndani ya hicho kitabu. Kwa mfano, haleluya, ukisoma kwenye Biblia kitabu cha Mwanzo utaona ya kwamba Hawa alikula tunda, akachukua lile tunda akampelekea na mume wake akala. Hapo kuna loose end moja imeachwa. Kuna ukweli wa kimaandiko haujasemwa. Halikuwa tunda, ilikuwa ni kitendo cha kukutana kimwili. Hawa, nisamehe, Hawa alikutana kimwili na nyoka na akampatia uzao. Ndio maana sasa ukitaka kulihakikisha kwa maandiko, Yohana Mbatizaji anasimama mbele ya Mafarisayo na Masadukayo, kama sijakosea. Kumbuka ni viongozi wakubwa wa kidini. Yohana huyu mtu ametoka shamba huko, ametoka porini, amesimama pale anawaita enyi kizazi cha, maana nyoka ana loose end. Biblia haiwezi kuandika huyu ni kizazi cha nyoka kama nyoka hakuzaa. Itafanya hiyo Biblia iwe ya uongo. Kwa hiyo nyoka alikuwa na watoto binadamu kabisa. Hiyo inaitwa loose end. Haijahubiriwa popote, ilikuwa ni siri imefungwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo hiyo na zinazofanana na hizo zote zimewekwa hapa. Bwana awabariki sana. Zikafungwa na mihuri yote. Bwana awabariki. Ikawa ni siri zinasubiri watoto ndio watakao kuja kuambiwa hiyo siri ya hayo maandiko, na wakija wakagundua hilo lenyewe linaweza kuwapa uzima wa milele. Sio injili popular sana, sio injili tamu sana. Hiyo ndio italeta vita, vita vya neno. Sema huyu anaharibu, anapotosha. Ndio hiyo. Uzuri Mungu ni mwema, alishaandika hata hilo litaleta vita. Kwa hiyo linafahamika vizuri. Sasa hizo siri za Mungu zimefungwa katika kifungo kinachoitwa muhuri wa kwanza mpaka wa sita. Shalom. Shalom. Haleluya. Soma taratibu. Sasa baada ya hapo, upande wa pili, jina la Bwana litukuzwe, kuna siri ya Mungu. Yaani sasa tumemalizana na hizi zote za wanadamu, tunamtaka na Mungu tumjue. Kwa hiyo hii siri ya Mungu hii inakuja kumfungua Mungu mwenyewe. Tushamaliza zote hizi huku, tunataka tumfahamu Mungu mwenyewe. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana Yesu Kristo litukuzwe. Kwa hiyo kubalianeni tu na mimi, kuna siri za Mungu na kuna siri ya Mungu. Sisi tumepewa kujua zote. Haleluya. Ukiingia hapa utashangaa mwenyewe. Utashangaa mwenyewe jinsi Mungu alivyo mkuu. Kwanza anaanza yeye mwenyewe kujitambulisha kwetu. Anasema mimi Mungu, mimi, mimi, mimi. I'm a five dimensional God. Umewahi kusikia hilo?
Ni Mungu wa viwango vitano.
Jina la Bwana litukuzwe. Ngoja kwanza hapa. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. At the beginning of the seventh seal,
Katika kuanza kwa muhuri wa saba,
the mystery of God,
siri ya Mungu, siri ya Mungu itapaswa kumalizika.
mystery of God should be finished. To know who God is, what he is, how he lives,
Kujua Mungu ni nani, kile alicho, namna gani anaishi, asili yake na utu wake.
his nature, his being. Five-dimensional God.
Mungu wa viwango vitano.
Ni kizazi hiki ndio kimepewa hayo. Kumjua Mungu unaenda viwango vitano tofauti. Hebu wazia jambo hilo.
Amen.
Unajua kuna tofauti ya who is God and what is he.
Mungu ni nani na yeye ni kitu gani na kile alicho.
Tofauti hizo unakaa tu ndugu. Hizo unazipata kwenye siri ya Mungu. Kwa hiyo sisi ndio tumepewa kujua Mungu ni nani. Ukiingia humo ndani ukagundua ya kwamba siri ya Mungu inaanza kutuambia ya kwamba Mungu ni nani. Inaanza kusema categorically Mungu ni mmoja tu. Kwisha. Hakuna Mungu wa tatu. There is and is and is only one God.
Yupo Mungu mmoja mmoja pekee.
Naongea kwa sauti kubwa, kila mmoja mwenye kusikia na afahamu, hakuna Mungu wa nafsi tatu. Iko nafsi moja ambayo ndio nafsi yenyewe, ambaye jina lake ni Bwana Yesu Kristo. Kwisha. Huyo wanayemuita mkombozi, ngoja nikuambie, ndiye aliyeziumba mbingu na nchi. Hiyo inaitwa siri ya Mungu, sio za Mungu, siri ya Mungu. Who God is.
Kile Mungu alicho.
Unajua kuna tofauti kati ya who are you and what are you.
Mungu ni nani? Wewe ni nani halafu na wewe ni kitu gani?
Who are you? See, I'm Victor. Hey, hiyo imeisha. Swala ni what are you?
Wewe ni nani? Mimi ni Victor. Swali ni wewe Victor ni kitu gani?
Hiyo imeisha. What are you? Iko hivi, nikija hapa niseme kuanzia leo hamna mtu kukatiza pale kuja huku. Haleluya. Hakuna mtu kukatiza kuja huku. Swali litakuwa what are you to tell us that?
Wewe ni kitu gani?
Una mamlaka gani?
Una mamlaka gani?
Nitawaambia huyu mama ni mama yangu, kwa hiyo nimesema hii hapa ni kwangu. Hamna mtu kuja huku. Nimetoa mfano jamani, sitasema hivyo. Msije mkaharakisha michango. Hata hivyo ni vizuri. What are Samehe mzee Fred. Mzee ashanisamehe. Kwa hiyo mmeelewa what are you eh? We kama nani? Kwa hiyo sasa Mungu anataka kwanza umjue who is he, alafu what is he. Nguvu, mamlaka, uweza zake zote yeye atakuambia. Utazijua zote, wala zaidi yake hapana Mungu mwingine yeyote. Akisha kufunulia hayo ukayajua, hey. Anakuja kwako wewe aliyekufunulia, anasema namna hii: usiogope Yohana, msiogope enyi kundi dogo, yote niliyo mimi, what I am, what am I, yote niliyo mimi, ninyi ni warithi wake. Unasemaje? Nguvu zangu zote ni bebe. Ndio maana tulitaka ifunguliwe hiyo mihuri Bwana. Imebeba package Bwana.
Ndio.
Package ya maana Bwana. Haleluya. Uwezo wangu ni wenu.
What?
Haleluya. Ninaposimama katikati yenu, sikuja kuleta hofu na kushindwa, bali upendo na ujasiri na uwezo. Nimepewa mamlaka yote, nanyi mnaweza kuitumia. Ninyi neneni neno, nami nitalitimiza.
Amen.
Haleluya, haleluya. Ukisoma hapo utaelewa nini maana yake what is God.
Mungu ni nini?
Ukisoma hapo utaelewa nini maana yake. Anasema na funguo za ufalme nimewapa, ziko duniani, haziko kwa kila mtu. No, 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 ziko kwa kundi dogo. Hawa walioambiwa nena neno, mbingu itatimiza. Hey, mpendwejwe, Haleluya. Wale walioandikiwa lolote mtakalonena duniani ni kundi dogo, sio kila mtu. Lolote mtakalonena duniani, lolote mtakalofunga duniani litafungwa mbinguni. Lolote mtakalofungua duniani litafunguliwa mbinguni. Nataka niwaambie leo, ufunguo uko duniani, hauko mbinguni. Mbingu inasubiri kusikia sauti ya mwenye funguo anasemaje. Nena neno. Wewe uliyefungua, fungua na mimi nitafungua. Malaika wote, ulisikia habari za Mikaeli mpiganaji mkuu, anasimama nyuma ya mwenye funguo. Haleluya. Ulisikia habari za Gabrieli, malaika wa hazina ya Mungu, anasimama nyuma ya mwenye funguo. Nena neno nami nitalitimiza. Haleluya, praise God.
Amen.
Wamebarikiwa wanaosikia maneno ya kitabu hichi.
Ya unabii. Haleluya.
Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya, praise God. Jina la Bwana Yesu Kristo litukuzwe. Haleluya, praise God. Nampenda Bwana. Nampenda Bwana. Hallelujah, praise God. And the Holy Spirit always speaks the word of the word.
Na Roho Mtakatifu mara zote hunena yale ya neno.
I've got many things to tell you.
Ninayo mambo mengi ya kuambieni, hamuwezi kuyaelewa sasa, lakini atakapokuja yeye atawaongoza kulielekea hilo.
You cannot understand it now. But when he comes, he will guide you to it. That's the reason the coming of the seals.
Hiyo ndiyo sababu ya kuja kwa ile mihuri.
At the finishing of the seventh seal,
Katika kumalizika kwa ule muhuri wa saba,
wasaba, the mystery of God should be finished.
siri ya Mungu itamalizika.
To know who God is, what he is, how he lives, his nature, his being.
Kujua Mungu ni nani, kile alicho, jinsi anavyoishi, asili yake na utu wake.
You are supposed to be all the way up here by that time.
Unapaswa kuwa juu kote hapa mpaka wakati huo.
See, bring us to the full stature of sons and daughters of God.
Unaona, kutuleta sisi kwenye kimo kamili cha wana na binti za Mungu.
Hallelujah. A church that is washed in the blood of Christ.
Kanisa lililooshwa katika damu ya Kristo,
That's bought without money.
ambalo limenunuliwa bila fedha,
Is paid for by the blood of Jesus Christ.
limelipiwa kwa damu ya Bwana Yesu Kristo.
I love that.
Ninapenda hilo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
God bless you.
Mungu awabariki.
And this is what we want.
Na hicho ndio tunachokitaka, kufika mahali ambapo wewe umeoshwa kwa damu ya Yesu.
Reaching the point that you are washed by the blood of Jesus. I am washed by the blood of Jesus.
Mimi nimeoshwa kwa damu ya Yesu.
Do you know the blood of Jesus?
Je, unajua damu ya Yesu?
The blood that washes.
Damu ambayo huosha ni neno la sahihi.
It is the word of the hour. It is the word of the hour that has been hidden all these years in those mysteries, those seven mysteries that hide that.
Ni neno la sahihi ambayo limekuwa imefichwa miaka hii yote. Ni hizo siri, hizo siri saba ambayo linaficha hizo.
And it is that word, the revelation of seven seals, that is the blood of Jesus that is washing you and me.
Na hilo neno ufunuo mihuri saba, hiyo ndiyo damu ya Yesu ambayo inakuosha wewe na mimi,
Redeem us back to God again.
inatukomboa sisi kwa Mungu tena, inatukomboa sisi kwa Mungu tena.
Redeem us back to God again. The word that has got the power to redeem me and you is the revelation of the seven seals.
Neno ambalo lina nguvu kukukomboa wewe na mimi ni ufunuo wa mihuri saba.
That is what will bring us to God again.
Hicho ndicho kinatuletea kwa Mungu tena.
I want to tell you something.
Nataka nikwambie jambo fulani.
I believe in Jesus' blood.
Unapoishi katika damu ya Yesu Kristo,
I believe in the blood of Jesus.
naamini katika damu ya Yesu Kristo ambaye alikufa pale msalabani Kalvari,
The blood at Calvary. That was not the blood.
hiyo haikuwa ile damu.
No, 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 no.
Hapana.
That was the purchasing price.
Ile ilikuwa ni gharama ya kulipia.
I believe in that.
Naamini
that is true and true.
kwamba ni kweli na kweli damu pale Kalvari ilikuwa ni damu ya Mungu, na ndiyo damu hasa ambayo ilinunua wokovu wangu.
The blood at Calvary was the blood of God. And it is the blood that purchased my salvation. So we are washed by the blood.
Kwa tumeoshwa kwa damu,
There is purchasing price,
kuna bei ya kununulia ambayo ni damu ya Yesu Kristo
which is the blood of Jesus that bought the blood of covenant.
ambayo ilinunua damu ya agano.
Hallelujah. And it is the blood of covenant that is the revelation of seven seals.
Haleluya! Na ni damu ya agano ambayo ndiyo mfunuo wa mihuri saba.
So when we talk about the blood of Jesus that can wash away my sins, it is them seven seals.
Kwa ninaponena kuhusu damu ya Yesu Kristo ambayo inaosha dhambi zangu, ndiyo hizo
It is the revelation of the seven seals.
mihuri saba, ni ufunuo wa mihuri saba.
If you don't believe in seven seals,
Kama wewe huamini katika mihuri saba,
the blood at Calvary has no effect in you.
ile damu ya Kalvari haina madhara kwako.
You have to believe in the blood of covenant.
Unapaswa uamini katika damu ya agano.
The revelation of seven seals.
Ufunuo wa mihuri saba
It is the one that brings redemption.
ni neno linaloleta ukombozi,
And it's the one that has got the power
ndio hasa ina nguvu kukupatia wewe unyakuo.
to give you rapture. If the seven seals are opened in you, you are going to go to the rapture.
Kama mihuri saba imetendeka ndani yako, wewe utakwenda kwenye unyakuo.
It is that really blood of Jesus.
Ndiyo hasa damu ya Yesu Kristo.
And when you sing that song, damu ya Yesu yasafisha kabisa.
Unapoimba ule wimbo damu ya Yesu, amen, wewe funga macho yako, ingiza macho yako kwenye damu ya agano.
Cast your eyes into the blood of covenant. It is that blood that brings salvation.
Ni hiyo damu ambayo inaleta uokovu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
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 Hallelujah. Ndio maana kuikataa hii damu ya agano ni mauti.
Hallelujah. Amen.
Imeandikwa kabisa kwenye Waebrania. Utaponaje ukikataa hii? Ni mauti. Ujumbe ukihubiriwa kwako ukatae ni mauti. I believe
Ninaamini ilikuwa ni Paulo aliyesema, ninaponena kwa lugha, kama sina upendo, mimi si ni bure.
it was Paul who said, when I speak in tongues, if I don't have love, I am nothing. If I get to know all the mysteries of God, all the mysteries of God, if I don't have love,
Kama nikijua siri zote, siri zote, kama sina upendo, mimi ni bure.
I am nothing. Let me tell you something.
Oh, acha nikwambie jambo fulani.
This mystery of God is the love of God.
Hii siri ya Mungu ni upendo wa Mungu.
Hallelujah. Now I can be able to say like Paul, if I know these seals, if I know these mysteries,
Haleluya. Sasa naweza nikasema kama Paulo, kama ninajua hii mihuri, kama najua hizi siri na mafumbo,
if these seals, but if I don't know this, I am nothing.
lakini kama sijui hii, mimi ni bure.
This is to say, hallelujah, when God comes,
Hii ni kusema haleluya. Wakati Mungu anapokuja
he will bring you the six seals.
atakuletea mihuri sita.
Then when he's done with that, when he's done with that, he will tell you who he is, what he is, how he lives.
Anapokuwa maliza hiyo, atakwambia yeye ni nani, kile alicho, jinsi anavyoishi.
When he's done with that, he will take the six seals and the seventh one and himself and pack himself in those
Anapokuwa maliza hilo, atakuchukua hizi mihuri sita na huwa saba na yeye mwenyewe, na ajifungamanishe ndani yake
and take you to the bride.
na akutukue wewe kwa bibi harusi. Hallelujah. Hey, praise.
Amen. Kaa tu ndugu.
Amen.
Ngoja nimalize sasa, tumeenda sana. Hiyo ndio Mungu aliye hai. Kwa hiyo anachokifanya, anafungua hizi siri za Mungu zote. Akishafungua, anakuja anajitambulisha kwanza. Kwa hiyo muhuri wa kwanza mpaka wa sita anafungua hizo siri. Haleluya. Ndio maana unaweza ukaishia hapo. Asipoleta hapa, Paulo anasema nijaponena kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo mimi ni hata nijue siri za Mungu. Alisema alikuwa anamaanisha hizi, sio siri ya Mungu. Alikuwa anamaanisha ya kwanza mpaka ya sita. Hata mihuri sita ifunuke, bila huo wa saba mimi ni bure. Kwa nini? Kwa sababu muhuri wa saba ni Mungu na Mungu ni upendo.
Kwa kama sina upendo, akasema usipofungua wa saba mimi ni bure.
Amen. Kweli.
Kwa hiyo muhuri wa saba ni upendo.
Amen.
Muhuri wa saba ni Mungu mwenyewe anajifunua. Akimaliza kujifunua anapaki hivyo vyote kuanzia huku mwanzo, siri zote, na yeye ni nani, anajifunga na yeye mwenyewe sababu anaweza mambo yote. Alafu anatafuta mtu atakayemwamini. Ho, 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 ho. Alafu anamwambia give me a ride.
Nipatie safari kidogo.
I'm gonna go for a ride.
Amen. Nataka kusafiri kidogo.
I'm looking for somebody.
Natafuta mtu fulani.
I'm looking for the bride.
Natafuta bibi harusi.
Are you gonna go give me a ride?
Je, utanienda kupatia safari kidogo?
Sasa be very careful.
Hebu kuwa makini sana.
Sasa hapa ubebi kitu tu, unanibeba na mimi.
Amen.
Kwa hiyo mimi hapa Mungu, sio mimi. Mimi Mungu, siri zangu zote, kila kitu kuhusu mimi na hizo siri zingine zote, hakikisha unakuwa mjumbe mwaminifu, eh? Sasa mimi naingia, eh? Nenda kanidondoshe pale na pale na pale na pale. Na hao watu waliposikia walisema amin. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Hallelujah, praise God. Nina nukuu nyingi sana za kusoma, muda haunitoshi, lakini nataka niwaambie jambo moja. Huko ndiko kufunuliwa kwa mihuri. Hallelujah, praise God. Kwa hiyo muhuri wa saba ni Mungu mwenyewe unamfunua Bwana Yesu Kristo. Na sasa ikiwa bibi harusi yeyote atapata huo ujumbe, ataelewa hizo siri zikafunguka ndani yake, nataka nikuhakikishie wewe unanyakuliwa. Bwana awabariki.